Asante Mwenyezi Mungu kwa pumzi. Leo tupo salama, mimi na watu wangu wa Bongo Star Media. Leo wacha tumfahamu The Terminator Erling Haaland. Huyu mimi napenda kumwita The Terminator, wengi tunamfahamu. Leo Bongo Star Media imebahatika kupata historia kamili ya mwanasoka wa huko Norway aliyeweza kutangazwa kuwa mmoja wa wanasoka bora wachanga kuwahi kutokea katika historia ya sasa duniani, yani Golden Boy. Leo nakupatia wasifu mchache tu kumhusu Erling Haaland. Hii ni kwa ajili ya wapenzi wa soka. Wacha tuanze leo, tufungue kurasa niweze kukusimulia kiufupi tu historia ya maisha yake hadi hapa alipoweza kufikia. Hii ni makala fupi yenye kumzungumzia mmoja kati ya wafungaji bora barani Ulaya anayechezea klabu ya Dortmund huko nchini Ujerumani. Mimi na wewe tunajua kuwa ana akili sana ya mpira, tena ana akili kubwa sio kawaida. Ana haraka zaidi na anafurahisha sana. Mimi na wewe mpenzi wa soka duniani tunafahamu kwamba mwamba Terminator ama Haaland ana akili kubwa sana ya mpira ama ana akili ya haraka sana pindi anapokuwa uwanjani. Na huyu jamaa kiukweli ana haraka sana. Na awapo uwanjani anafurahisha sana na wakati mwingine huwa anashangaza. Sasa The Terminator ni mashine ya kufunga ambayo inaishi kwa kupumua kwa kufunga mabao. Erling Braut Haaland alizaliwa siku ya tarehe 21 Julai ya mwaka 2000. Ni mchanga sana kama mtoto wako bro. Mama yake anaitwa Gry Marita Braut na baba yake anaitwa Alf Inge Haaland. Huko Leeds, West Yorkshire, England ndiko ambako wanatokea. Mnorway huyo alikuja ulimwenguni kama mtoto wa mwisho kuzaliwa kati ya watoto watatu. Erling alikuwa na kaka yake mkubwa ambaye alimjali sana kipindi hicho. Hii itakuwa ni kumbukumbu kwenye maisha ya utotoni mwa Erling. Unaweza kujiuliza kwa nini alivaa jezi ya Man City. Ni kwa sababu baba yake alichezea klabu hiyo miaka 2000 hadi 2003. Kufuatia shambulio la karne kwa baba yake Haaland, mguu aliyoweza kuvunjika ulimtesa sana na bila matumaini ya kuendelea na soka. Maskini baba yake aliamua kutundika darugana na kumaliza maisha yake ya soka hapo hapo. Jambo hili liliweza kumlazimisha baba yake Haaland kuweza kuichukua familia yake na kuondoka kabisa katika nchi ya Uingereza. Wakati Erling alipokuwa na umri wa miaka 3, alipata utamu wa mpira huko Bryne, mji ambao wazazi wake waliishi huko nchini Norway, mji huo ukiwa na wakazi wapatao 12,000 pekee. Mji wa Bryne unajulikana zaidi kwa soka duniani na hapa ndipo Alf Inge ambaye ni baba yake na Haaland alianza kuandaa hatima ya mtoto wake kuwa mwanasoka mkubwa duniani. Haaland alianza maisha yake ya soka huko Bryne FK, uchezaji wake kwenye kikosi cha akiba, yani alikuwa ni substitute. Msimu wa mwaka 2015-16 alifunga mabao 18 katika mechi 14. Uwezo alioweza kuonyesha ulisababisha kupandishwa kikosi cha kwanza akiwa ana umri wa miaka 15 pekee. Usilolijua, wakati yuko Bryne, Haaland alifanya majaribio ya wiki moja huko Ujerumani kwenye klabu ya Hoffenheim. Klabu hiyo ilikuwa tayari kumsajili kijana huyo raia wa Norway, lakini pande zote mbili hazikuweza kukubaliana kuhusu mshahara wa Haaland. Hatimaye aliweza kubaki Norway na kuhamia huko Molde mnamo Februari 2017. Kipindi hicho klabu ya Molde ilikuwa chini ya meneja wa zamani wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar Solskjaer alimleta mchezaji huyo mchanga. Mchezaji huyo wa zamani wa Manchester United alipoweza kuona wazi uwezo wa kijana huyo. Hii ilipelekea Haaland kupata mechi yake ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza mnamo April 26 ya mwaka 2017. Tangu wakati huo alikosa kila nafasi, ingawa Ole Gunnar Solskjaer alimwambia, nadhani utaanza mchezo huu, kuwa tayari. Imani ya Ole Gunnar Solskjaer ililipwa. Haaland alifunga katika ushindi wa 3-2 dhidi ya Volda TF. Maisha ya mshambuliaji huyo yakaanza msimu uliofuata. Alijitengenezea jina katika Aker Stadium. Alifunga mabao 12 katika mechi 25, huku manne kati ya hayo akifunga katika mechi moja dhidi ya SK Brann ambao walikuwa hawajafungwa kwenye ligi wakati huo.
Lakini dogo aliweza kuonesha umwamba wake, akaweza kuwaning'iniza magoli ya kutosha. Ilimchukua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 17 dakika 17 tu kufunga mabao yake manne. Kila mtu alisema Haaland ni mwamba. Haaland alimaliza msimu wa mwaka 2018 katika ufungaji bora wa Molde akiwa ana mabao 16 na pia aliweza kupokea tuzo ya Eliteserien Breakthrough of the Year mnamo Agosti mwaka huo huo. RB Salzburg ilitangaza kwamba Haaland atajiunga na klabu hiyo kutoka Molde Januari 2019 katika dirisha dogo. Hatimaye Haaland akaweza kucheza mechi yake ya kwanza huko RB Salzburg mnamo Februari 17 ya mwaka 2019. Kampeni ya mwaka 2019-2020 ilianza kwa kishindo ambapo Haaland alifunga hat-trick yake. Hat-trick yake ya kwanza ilikuwa ni kwa Salzburg mnamo Agosti 10 katika ushindi wa 5-2 dhidi ya mechi walioweza kuicheza na Wolfsburg. Pia alifunga hat-trick yake ya kwanza ligi ya mabingwa Ulaya kwenye kampeni za mwaka 2019 ambalo Haaland alionyesha talanta yake kwa ulimwengu kwamba mimi ni fundi. Hat-trick yake ya ligi ya mabingwa alikutana na KRC Genk, alifunga katika mechi zake 4 zilizofuata za ligi ya mabingwa ikiwa ni pamoja na mechi dhidi ya Napoli na moja dhidi ya Liverpool. Haaland alikuwa na rekodi ya kuvutia ya kufunga mabao na RB Salzburg. Alifunga mabao 28 katika mechi zipatazo 22 pekee. Uwezo wake ulileta gumzo na kuvutia klabu kama Manchester United na Borussia Dortmund. Mashabiki wengi waliamini Haaland atajiunga na Manchester United na kuungana na meneja ambaye alimpa nafasi huko Molde, Ole Gunnar Solskjaer. Hata hivyo, aliamua kusaini Borussia Dortmund Januari 2020. Mechi yake ya kwanza alitokea benchi, timu yake ilitanguliwa kwa magoli 3-1 na Augsburg, ambapo mabao matatu ya Haaland yakaweza kupatikana baadaye. Dunia ikashuhudia Dortmund wakiibuka na ushindi wa 5-3, akawa mchezaji wa pili wa Borussia Dortmund kufunga hat-trick kwenye mechi yake ya kwanza, ukiachana na Pierre-Emerick Aubameyang ambayo pia aliweza kuifanya rekodi hiyo. Tangu Mnorwei huyo ahamie Ujerumani, alifunga mabao 13 katika mechi 15 za Bundesliga. Pia aliweza kuendelea na kiwango chake cha kuvutia kwenye ligi ya mabingwa akiwa na Borussia Dortmund dhidi ya Paris Saint-Germain, ambapo alifunga mabao mawili katika mechi ya kwanza na kufanya Dortmund kuibuka na ushindi, ingawa walitupwa nje kufuatia kipigo cha 2-0 kwenye mechi ya marudiano huko mjini Paris. Ni wazi kwamba uchezaji wake katika kampeni zote mwaka 2019 na mwaka 2020 kwa Salzburg na Dortmund uliweza kuvutia sana. Hatima ya Haaland huko Dortmund haieleweki mpaka sasa, ila kifungu chake cha kumtoa pale Borussia Dortmund ni milioni 63. Japo kuna vipengele vingi mno, inaweza kufika hata euro milioni 120. Ila kwa soko la sasa pauni 63 milioni ni kama pesa ya karanga, haswa kwa mchezaji akiwa kwenye kiwango kikubwa bana, ama mchezaji akiwa kwenye fomu iliyosimama na kunyoka. Ambapo Haaland pia ameweza kuonyesha heshima yake kwa Mskandinavia mwenzake Zlatan Ibrahimovic ambaye amechezea baadhi ya vilabu bora barani Ulaya ikiwa ni pamoja na Barcelona na vilabu vyote vya Milani. Kwangu mimi Zlatan ndiye mkubwa zaidi. Haya ni maneno ya Haaland ambayo aliweza kuyazungumza akiwa anahojiwa. Kisha aliendelea kwa kusema, nimekuwa na ndoto ya kucheza vilabu bora zaidi ulimwenguni maisha yangu yote, na kupenda sana mpira wa miguu, pia naipenda ligi kuu ya Uingereza. Ikiwa Haaland anaiga maisha ya Zlatan Ibrahimovic kama mmoja wa wasafiri wa kandanda au la, ni wazi kabisa kwamba atamaliza kwa idadi nzuri ya vikombe na pia idadi nzuri ya kuvutia ya mabao. Mpaka sasa ameshacheza jumla ya michezo 178 akapachika mabao yapatayo 129 na huku kuweza kuasisti mara 35. Hajawahi kupata kadi nyekundu. Pia ameshinda mataji matatu, mawili akiwa na Salzburg, moja akiwa na Borussia Dortmund. Pia ana tuzo binafsi 5, mojawapo ni Golden Boy. Na hapa ndipo mwisho wa makala hii.
Kumuhusu The Terminator, huyu mwamba anaipenda sana Uingereza. Wacha aende Uingereza, sijajua ataenda timu gani. Karibu sana siku ya leo tumeweza kumfahamu mwamba Erling Haaland The Terminator. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi msimuliaji ni rafiki yako naitwa Jimmy Godfrey. Siku njema iwe nawe. Mwenyezi Mungu akufanyie pumzi yako iwe ni pumzi yenye neema. Bye bye.